Haya, mwingine, kuna mmoja hapa anasema kwamba ndiyo suluhu itapatikana kupitia wazee. Ni Shadrack Ndegwa akiwa Gwadu. Mwingine anasema wizi wa mifugo katika jamii hizo unachangiwa na mabwenyenye kutoka hizo jamii kwa kutumia vijana kujinufaisha wao wenyewe. Habari zaidi unaniambia call me privately, nitakupigia. Zubeda, suluhu haitapatikana. Hizi jamii zote hujua wezi na huwafunika, kwa hivyo hakuna matarajio yoyote pale. Huyu ni Engineer Maxwell. Mwingine anasema jukwaa la KTN ni Isaac Makoha kutoka Mathare, Nairobi County. Nauliza hivi, uvamizi na wizi wa mifugo kutoka jamii moja hadi nyingine, hususan katika eneo nzima la bonde la Ufa unachangiwa na nini? Aglab tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba ng'ombe, mbuzi, ngamia na kondoo wapatao 3,000 wameibwa. Je, mmefikia mwafaka gani kama viongozi kukomesha janga hili? Utakuwa ukitueleza. Na mwingine anasema na mabonyenye kutoka hizo jamii ni hile pale amejirudia. Mwingine anauliza, je, ni ukosefu wa nia kutoka kwa wanasiasa au ni serikali? Ni ukosefu wa nia kutoka kwa wanasiasa au ni serikali? Na mwingine anasema njia pekee ambayo tutaweza kukabili wizi wa mifugo ni siku ambayo serikali itaamua kwamba wizi wa mifugo ni sawa wa mabavu. Yeah? Na hapo sasa tunatarajia kwamba ipangwe kuwa ni iamuliwe kuwa ni sawa na wizi wa mifugo kwa sababu ina mauaji na wizi na kuhangaishwa kwa raia ambao wanafanya kazi kwa bidii. Mwingine anasema wizi wa mifugo kati ya jamii hizo. Jukwaa la KTN Isaac Makoha kutoka Mathare, nimesoma hiyo, umejirudia pia. Suala nyeti, naamini tutaposema usalama twangea, tunazungumza kuhusu watu, wanyama na mazingira. Afya ni jambo la kwanza, chakula ni msingi wa afya. Je, taifa letu lina mpango ipi kutekeleza lengo kuu la Vision 2030? Huyu ni Raphael Cheruiyot wa Kipsamram, Baringo North. Na mwingine anasema wizi wa mifugo unasababishwa na ukosefu wa elimu, barabara, utamaduni uliopitwa na wakati. Suluhu ni elimu ya bure na chakula kwa wanafunzi wote. Huyu ni Jackson Kaptich akiwa Eldoret. Na mwingine anasema kwamba naangalia nyingine ile ambayo haijajirudia. Zubeda, tunataka amani idumu humo nchini na wa viongozi waliochaguliwa wachangie kwa njia moja au nyingine katika kuleta utangamano miongoni mwa wenyeji, na hujatupatia jina lako. Na huyu mwingine anauliza, Zubeda, unaona hiyo sukari iko na madini, hao watu wanatuchezea. Hapo siwezi kujibu, labda tungoje tuone mwelekeo utakuwa ni upi kuhusiana na swala hili la sukari magendo ambayo ilipatikana humo nchini. Lakini studioni pia tuko naye Kanali mstaafu Richard Leiyagu ambaye ametawazwa kuwa kiongozi wa baraza la wazee wa jamii ya Wasamburu. Kuna mambo tofauti ambayo wenyeji ama watazamaji wametaja kuwa ndio yanachangia katika vita vya mara kwa mara, utovu wa usalama katika jamii za wafugaji na wizi wa mifugo. Je, unakubaliana nao au mmebaini vipi kama wazee? Kwa sababu ni lazima mliketi mkaangalia tatizo liko wapi ndio mpate suluhu. Je, mmebaini ni nini haswa?
Zubeda, ile ningesema ni hii, panapo nia hapakosi njia. Baada ya kuangalia hii shida ambayo jamii imekuwa nayo kwa muda mrefu, tumeamua kwamba lazima sisi kama baraza la wazee la jamii la Wasamburu tuwe mbele kuangalia sisi wenyewe kati ya jamii ambayo tuko na kama majirani na sisi wenyewe, ni njia gani ambaye tunaweza tumia ili tukomeshe hii shida ya wizi ya mfugo na upotefu ya usalama.
Lakini kabla hujatueleza mbinu zipi mnatumia, je, mmebaini tatizo liko wapi haswa? Kwa sababu wengi wanasema ni ukosefu wa elimu, miundo msingi mibaya, siasa. Je, mmebaini nini haswa ambacho ni chanzo kikuu cha tatizo hili ambalo limekataa kutoweka kabisa katika jamii?
Tumeshaangalia mambo haya na kwa muda ya mwaka karibu 3 tumekuwa tukiangalia ile mashida ambayo imechangia hii shida ya wizi ya mfugo. Jambo la kwanza ni elimu. Utakuta jamii hawa wafugaji wengi wao hawapeleki watoto shule.
Na mtu kama hana uwezo wengine ya kujitafutia mapato au riziki, anaona tu njia ni moja, kuiba ili apate kula, apate kuoa, apate mali. Hiyo ndio njia peke yake. Na hiyo ndio tumeona sasa lazima tuje tushikane na viongozi wengine. Tuambie hawa vijana wapate nafasi ya kupata elimu. Kwa sababu wakishapata elimu watakuwa na namna nyingi ya kujisaidia.
Naam.
Watapata zile skills ya kujitafutia mapato. Hiyo ni ya kwanza. Jambo lingine, tumeona kwamba kuna siasa mbaya, divisive politics. Siasa mbaya kwa siasa, nikisema siasa mbaya nasema siasa ile ambaye inagawanya wananchi. Mtu anapendelea pande moja. Na kuna viongozi wengine wamekuwa hata kwa nyadhifa kubwa kubwa ya serikali miaka mingi sana, lakini hiyo muda yote wamekuwa tu wakichochoa kibinafsi. Na hiyo ndio tumesema tutashikana na eneo hiyo yote la Samburu na Laikipia, Baringo, Isiolo, hawa wasee wametembelea huko na mambo mingi wamekomesha. Saa hii ukienda pale zamani kulikuwa na shida za kusafiri kwa barabara. Watu magari yanategwa, watu wanaporwa, hii imeisha. Tulikuwa na shida ya hata wenyewe kuibiana. Unakuta katika eneo moja la bunge kwenda eneo lingine wanaibiana. Hiyo iliisha. Unakuta wengine wanaenda majirani kama Isiolo, Baringo, Marsabit, Turkana, Baringo, na wasee wamefika huko. Lakini wakiwa kabisa, wakiwa na uongozi bora na wasaidia na viongozi wengine na wapewe uwezo, kwa sababu saa nyingine wanapatanga challenges ya kufika, wakiwezeshwa, niko na hakika watashikana na viongozi wengine, askari, na mambo itakuwa sawa. Jambo lingine, tunaelewa mambo ya hali ya anga imebadilika. Vile tulikuwa tunajua mvua inakuja wakati fulani, haikuji wakati huu. Sasa hawa wafugaji bado tu wanategemea mvua kufuga. Na tumeona leo lazima tukae kama viongozi tuone mbinu gani ya kisasa inaweza tumika, kwa sababu mambo ya hali ya anga inadhuru dunia mzima. Ni nini tunaweza tumia ili tukuwezesha hawa wafugaji waweze kuishi hiyo maisha, kwa sababu saa hii vile wako tukinyang'anya mambo ya mfugo hawajatayarishwa, they have not been prepared kufanya mambo mengine. Ni hiyo tu, na itachukua muda kujaribu kuwasomesha, kutafutia namna ili waweze kujimudu. Jambo lingine ambaye tunajua inachangia hata ufisadi iko ndani. Kuna watu ambaye pengine pande ya viongozi, wengine pande ya askari wanafaidika katika hii biashara ya wizi.
Naam.
Na lazima wang'ang'ane juu chini kuhakikisha wapate ng'ombe 100 ili wanunue pengine shamba mahali fulani. Hiyo lazima ishunguzwe kama wasee tujue ni nani na tushirikiane wote, kwa sababu tukiwa pamoja niko na hakika tutaweza kusuluhisha haya maneno.
Na mnayo matumaini kwamba mtapata suluhu, sio? Kila mmoja na mkitumia kama nyinyi kama wazee, sio?
Tuko na matumaini kabisa, kwa sababu tunajua utamaduni wetu ni utamaduni ambao iko na nguvu sana. Tukitumia kueneza ujumbe kwa vijana, kwa kina mama, kwa viongozi wote watasikiza. Na tunaendelea kufikia wale majirani wetu wa Turkana upande wa Baringo, watu ya Laikipia, wale wako Isiolo, Marsabit, hizo eneo zote ambayo tunapakana nao. Tukae pamoja kama wasee na viongozi na watu ya serikali, tuwe na mpangilio moja, isiwe mtu anafikiria ni hii bila kuhusisha wengine.
Naam.
Wale wote wahusika moja wawe na A comprehensive plan ya kusema mambo ya wizi ya ng'ombe ni hii na tunakomesha pamoja.
Naam. Naam, shukran sana. Tunakutakia kila la heri katika kuongoza jamii ya Wasamburu katika kuleta uhusiano mwema miongoni mwa jamii za wafugaji ambazo zimekuwa zikikumbwa na wizi wa mifugo. Tunakutakia kila la heri.
Asante Zubeda. Asante.
Naam, shukran sana mtazamaji pia kwa kuchangia katika mada ya leo. Tunatumai kwamba tutapata suluhu ya kudumu ya tatizo hili ambalo limeathiri maendeleo katika kaunti ambazo